Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, hii ni moja kwa moja kutokea Usafini Straight, tukiwa tunakusogezea hii story kamili kutoka kwenye jukwaa la shule ya sekondari Nganza inayopatikana Mwanza Lake City jijini umo Mwanza, kwa jina maarufu zaidi ambalo tayari Anko Magufuli amesha aubatiza mkoa moja kwa moja na kubadilisha jina na kwenda kwenye level ya majiji nchini Tanzania. Kwenye jukwaa ambalo lilikuwa limeandaliwa na wanafunzi kutokea Nganza Secondary School, unaambiwa HARMONIZE ametoa ujumbe mzito ambao amenisababisha mimi niweze kuja moja kwa moja kwenye mic na kuhakikisha kwamba basi story na kufikia as soon as possible as it can be. But kama ndo kwanza kabisa umepata airtime kutembelea hapa ndani ya HBTV, make sure umesubscribe na make sure pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde baada ya kusubscribe. Kazi yako wewe ni moja tu, kuhakikisha kwamba hakuna update ambayo inakupita, na mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea kila news ambayo itakuwa imejitokeza Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye kile ambacho kimefanyika kwenye stage Nganza Secondary School, shule fulani hivi ya warembo nchini Tanzania. And this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Now I make my paper and I bless my family. Pole walonicheka enzi navaga sing never. Wow, thank you, thank you, thank you. Wow. Mimi niko mbele yenu hapa kama kaka au rafiki yenu. Nataka niambie maneno matatu tu. Nitachukua muda mwingi kidogo japokuwa sio sana, kwa sababu naamini kabisa hii ni fursa mbele yenu kusimama na kuzungumza na nyinyi. Cha kwanza kabisa, cha msingi kabisa ambacho ningependa mkizingatie, hakimu wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Hakimu wa maisha yako ni wewe. La pili, hakimu wa ndoto yako ni wewe mwenyewe. Hakimu wa ndoto yako ni kwa sababu gani? Kama unajitambua na ukajiwekea misingi iliyo imara, hata mwanaume awe muongo mara vipi hawezi kukurubuni, kwa sababu ushajiwekea kwa hakimu wa maisha yako ni wewe mwenyewe, si ndio? Lakini pia kama hakimu wa ndoto yako ni wewe mwenyewe, naamini ni jukumu lako kusimama na kuipigania ndoto yako, kuhakikisha kwamba ipo siku, mwisho wa siku una achieve ndoto yako, una achieve malengo yako ambayo umefikiria. Hilo lina uongo kwa wanaume, sisi ni waongo sana, ni la ukweli kabisa, kwa sababu ni mara chache sana mwanamke kumfuata mwanaume kumwambia nakupenda, lakini wanaume ndio tunakuwa wa kwanza kabisa, bwana si hivi na hivi na hivi. Kwa automatically sisi tunakuwa ni waongo. Lakini kama wewe ndo unapojikaribisha, ina maana unawapa mwanya watoto wa kiume hata urahisi wa kujirahisisha. Wewe kama ni mwanamke ambaye una ndoto yako, unaamini kabisa siku moja mimi nataka nije kuwa mbunge katika nchi, nataka nije kuwa waziri mkuu, nataka nije kuwa doctor, nije kuwa mwalimu, basi weka misingi hata mtoto wa kiume yani ajiulize anaanza wapi. Unajua kuna msichana ukikutana naye unaweza ukajiuliza kwamba hivi unamwanziaje? Hivi mfano nikutolee mfano, kuna sio kwa baya, kuna dada anaitwa Flaviana Matata. Mnamfahamu si ndio? Kuna mkuu wa wilaya ya Kisarawe anaitwa Jokate Mwegelo. Mnamfahamu? Wamejijengea picha ni kwamba hata mwanaume uwe vipi, ila unaanza ni mwenyewe unawaza kwamba hivi naanzaje kumpata na kumwambia nakupenda. Ile ni misingi ambayo wameitengeneza, wamejibrandi. Kwa hiyo brand yourself. Usijirahisishe, kwa sababu ukijirahisisha ndio unatoa mwanya. Lakini pia kwa wale ambao wamevuka miaka 20 na kuendelea, wanaume wapo tu na lazima utakutana nao na lazima watakutongoza. Jitahidi kutumia kinga, kuvaa kondomu ikiwezekana. Jiepushe na ngono, lakini ikishindikana basi hakikisha kuwa unatumia nini? Kondomu. Ikishindikana unatumia nini? Thank you so much. Mimi natakia masomo mema. Love you.
Vijana hoye! Nikiwa kama meneja wa hawa wasanii wengi wanaoongea hapa, navutiwa na maneno yao kwa sababu nawafahamu tabia zao, naona kabisa wanatoa maneno murwa kabisa.
E bwana, Harmonize hivyo ndivyo ambavyo ameamua kufunguka na kuweka wazi kila jambo ambalo yeye binafsi alikuwa analiona like ni muhimu sana kuambia warembo wetu ambao wanapatikana hapo Nganza Secondary School. Hebu sema nami kwa njia ya comment hapo chini, nini ambacho wewe umekielewa kutoka kwa Harmonize? Nini ambacho wewe unaweza ukamshauri Harmonize? Then HB HAS_BILLION nitahakikisha kwamba kila jambo ambalo ameliongea basi linakugusa moja kwa moja mpaka hapo ulipo. Mimi kazi yangu ni kusogezea kila update ambayo inakuwa imejitokeza Tanzania, iwe ni ndani na nje ya mipaka pia Tanzania, nitakuwa nazisogeza zaidi karibu na masikio yako. So unachopaswa kufanya ni kuhakikisha kwamba unabonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na kushafanya hivyo kitakuja pia alama kikengele, unakibonyeza mara moja tu, then HB HAS_BILLION nitahakikisha hakuna story ambayo inakupita town. That is how we do. Naomba nikuache then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi, like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.